Alhubu qabla zawaj laysa dhamba, upendo kabla ya ndoa siyo dhambi. Kwa kupitia upendo ndio wawili wanapooana. Lakini swali lililokuwa mbele yetu, ma hukmu tawasul qabla zawaj, ni nini hukum ya kuwasiliana kabla ya ndoa? Haram, ni haramu. Mmoja huenda akauliza, kaif, kivipi haramu? Huyu nina malengo naye, atakuwa mume wangu, atakuwa mke wangu. Na bali wengine hufikia kuitana mume na mke kabla hata ya ndoa. Hukumu yake iko pale pale, ni haram. Kwa nini haram? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, hawakukaa wawili faragha illa kana thalithuhuma shaitan, isipokuwa watatu atakuwa ni sheitani. Kuchati, kuzungumza, kupigiana video call, yote haya ni haramu kwa wale ambao hawajaoana, kwa sababu hukumu yake wako faragha. Hawa watazungumza mazungumzo ya kawaida, mwanzo ndiyo inavyokuwa, kwa heshima na ustaarabu na hofu na aibu na haya. Baada ya mazoea, kinachofuata baada ya mazungumzo mazuri yanageuka yanakuwa mabaya. Baada ya mazungumzo masafi yanageuka yanakuwa machafu. Baada ya kuzungumza ya dhahiri, sasa wanaanza kuzungumza ya siri ya ndani. Baada ya kutumiana picha za kawaida, wanaanza kutumiana picha za aibu ambazo sio za heshima.